Point ni zaidi ya habari.
Mheshimiwa Naibu Spika, ziko hoja juu ya namna ya kuenda kwenye uchumi wa kidigitali, na tumeeleza hapa jumla ya bajeti yetu inataka kutupeleka kwenye uchumi wa kidigitali wa nchi yetu. Sasa tulianza safari, lakini hii safari wenzetu wameanza siku nyingi. Sisi tuko kwenye safari hii, tumepanga katika mwaka huu wa fedha kukamilisha framework itakayoeleza namna gani uchumi wa kidigitali unajengwa. Katika framework hii tutazungumza ushiriki wa kila mmoja, lakini tutapitia sheria, sera, kanuni na taratibu, tutazibadilisha na ziko nyingi. Na hapa mfano mzuri, kakaangu Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga, amezungumza namna ambavyo Mtanzania leo anatembea na vitambulisho vingi sana. Kuvijumlisha hivi vitambulisho inahitaji mabadiliko ya sera, ya sheria, ya kanuni na taratibu. Na sisi tunaona dunia tunakoenda huhitaji kutembea na rundo la vitambulisho, lakini ili ufike huko lazima utengeneze mabadiliko ya baadhi ya hizi sheria ambazo sasa kwenye blueprint, na hapa nimeeleza tumepata zaidi ya dola milioni 150 kwa ajili ya kuchora hii ramani ya huko ambako tunataka kuipeleka Tanzania yetu. Hoja nyingine ambayo nilidhani Mheshimiwa Naibu Spika muhimu ni uguse, nia ya Rais Samia na serikali ya awamu ya sita ni kuongeza na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza katika nchi yetu. Ameingia madarakani, yale mambo ambayo hayakuhitaji mabadiliko ya sheria, na wote nyie ni mashahidi, tumechukua hatua kubwa na wanahabari wanajua. Tumefungulia vyombo vya habari yakiwemo magazeti na mitandao. Baadhi ya sheria ambazo zipo tumeamua kutozisukuma na kuzitekeleza ili mambo yaende. Hii ni nia njema na thabiti kwamba jambo hili tunataka tulifikishe, na nataka niahidi, nasikia mchango wa dada yangu Esther Bulaya, niwaahidi wanahabari, mwaka huu wa fedha tunaombea hela sasa, tutakamilisha mabadiliko ya sheria ya huduma ya habari kama ambavyo, na tumeanza mchakato, tumekutana nao mara kadhaa. Niwaambie nia ya dhati ipo, tutafanya mabadiliko na tutasonga mbele kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, niwathibitishie kwamba ziko sheria mmezitaja hapa, kwa mfano sheria ya data protection, sheria ya TEHAMA na sheria mbalimbali. Maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, mama hodari kabisa, amesema tupitie sera, tupitie sheria, tupitie kanuni, tuone namna ambavyo zile ambazo zimepitwa na wakati tuzitengeneze, tuzirekebishe. Na niwaahidi wizara yangu, sheria zote, sera zote, kanuni zinazohusika na wizara hii tutawashirikisha vya kutosha wadau ili tutunge sheria zinazotokana na mawazo ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilidhani pia nigusie, nashukuru kwa pongezi mlizotupa katika usimamizi wa zoezi la anwani ya watu na makazi. Jambo hili tumelisimamia wote. Jambo hili ni la Watanzania. Pale tulipofikia kuna mapungufu ya hapa na pale. Tumeomba fedha na tunaendelea kurekebisha na tutashirikiana pamoja, na nishukuru usimamizi wa Waziri Mkuu, lakini wa Rais. Rais aliamua kwa makusudi akatoa zaidi ya bilioni 28 kwenda kutekeleza jambo hili. Aliahidi akatoa. Na hapa ni vizuri nikasema hoja ya kakaangu Kapinga. Maelekezo, hatukuelekeza kuhamisha fedha za miradi ya maendeleo mingine kupeleka kwenye zoezi la anwani na makazi. Kama kuna mahali wamefanya hivi wamekosea, fedha husika zirudishwe kwenye miradi husika. Tulichoelekeza, kwanza kuna fedha zilikwenda, na kwa Mbinga tumepeleka zaidi ya milioni 100 na kitu kwa ajili ya zoezi hili. Sasa kama kuna mahali fedha zimetumika za miradi, marufuku kutumia hela ya miradi mingine ya maendeleo kutekeleza zoezi la anwani ya makazi. Tumesema pesa zitumike Kama kuna wadau, kama kuna taasisi za serikali zitumie hela ya dharura na sio kuhamisha fedha za miradi ya maendeleo. Hilo halikubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja ilitolewa hapa. Dada yangu Salome ananiambia bando, ngoja niseme. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili tutalieleza vizuri wakati wa semina, lakini hapa niseme jambo. Bando kama bando, Mheshimiwa Naibu Spika, ni huduma ya ziada kwenye huduma ya data, ni huduma ya ziada, ni huduma ya nyongeza. Mtoa huduma anaamua kuongeza, kutengeneza bundles nyingi ili akupe wigo wa kufanya uchaguzi wa huduma unaoitumia. Hapa kwetu asilimia 98 ya watumiaji wa data wanatumia hii huduma ya ziada. Majirani zetu asilimia kubwa wanatumia basic tariffs, hawatumii hizi bando kwa sababu bando ni kidogo mno, ni sehemu ndogo, na kama anavyosema ni huduma ya ziada. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji hapa wa hizi data moja inazalishwa kwa shilingi moja, kwa shilingi 2.3, kutoka shilingi 2.3 mpaka shilingi 9. Hapa Tanzania tunauza kwa shilingi 1.5 as we are talking. Tunauza chini ya gharama za kuizalisha hiyo data. Sasa watoa huduma walichofanya, wakaona katika msingi ukitaka kutumia basic tariff huduma zitakuwa za ghali sana. Ndio maana wakaamua kuweka bando nyingi. Sasa bando ni sawa sawa leo ukinunua tiketi yako, tiketi ya kuitumia kwa mwezi mmoja kwenye basi, ukiitumia siku moja, muda wa mwezi mmoja ukaisha, huwezi kwenda kuidai hii tiketi kwa sababu hii umepewa ofa. Kama hutaki kutumia ofa ya mwezi mmoja, tumia ya siku moja moja. Ndio biashara. Maneno yanasemwa kama vile kuna wizi, kuna wizi, kuna wizi. Nasema tumefanya utafiti mwingi wa kutosha na tukatoa wito, kama kuna mtu anadhani ameibiwa, njooni tufanye uchambuzi. Lakini hebu tujiulize, Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni zinazotoa, na mimi naogopa sana kuwahukumu haya makampuni, kuwahukumu kwamba wanatuibia, mimi kama serikali bila kuwa na ushahidi hapa. Hebu twendeni, kampuni ya Vodacom, ya Tigo, ya Airtel wako listed kwenye soko la hisa, wanafanyiwa ukaguzi. Niambieni, ni nani anakaa kwenye kampuni hii kubwa ya simu anasema twendeni tukaibe data, halafu inapitishwa kwenye kikao, halafu anaambiwa yule mtaalamu anayeseti, kwa sababu wizi lazima useti, anaseti wizi. Hii fedha inayotokana na wizi nani anachukua? Kwamba inaingia kwenye vitabu vya kampuni ambayo iko listed kwenye makampuni? Serious? Hapana. Mimi nataka kuwaomba Watanzania, twendeni taratibu. Mimi naamini uelewa. TCRA wametoa press release nzuri sana, wakaeleza kwa kirefu na hili jambo likapungua kelele zake. Lakini nataka kwenye semina tutakayoifanya hapa ni waombe wabunge, njooni na ushahidi.
Mheshimiwa Nape, dakika moja.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana wewe kwa kunipa nafasi. Naomba kutoa hoja.